Naweza nikaenda msikitini au nikaenda kanisani, lakini kumbe naenda kuigiza kule, niambia hivi hawa wanaombaje? Mungu yupo, hawa wanaswalije hivi, wanamuombaje Mwenyezi Mungu? Lakini imani yangu tosha inaniambia Mwenyezi Mungu yupo. Na hata kesho ukiniamsha saa 8 za usiku nakwambia Mungu yupo, na sababu zangu hizi. Ya kwanza, hivi imagine hii ni sayansi ya aina gani ambayo wewe unatoa carbon dioxide unaingiza
Nani hiyo oxygen?
ili uweze kusurvive, nitaka upate oxygen na wakati huo utoe.
Carbon dioxide.
Sasa ushajiuliza hivi hii hewa hapa katikati inapishanaje?
Inapishana vipi?
Si umenielewa hiyo kitu mzee?
Ehe.
Sidhani kama kuna mwanasayansi anaweza akanipa ili jibu correctly.
Tunaambiwaga tu.
Of course zile ni theory. As tunavyosemaga sio kwenye physics Newton theory, sio mechanical theory, that's it. But in reality, bro, hebu imagine koo hili. Alafu imagine naweza nikaziba mdomo hapa nikatumia pua kutoa carbon dioxide, at the same time sikavuta oxygen. Sasa imagine exchange ya carbon dioxide na oxygen hapa kwenye koo hili inatokeaje?
Sayansi tuna deni, tutawatafuta bwana.
Sawa, that's the first thing ambacho mimi binafsi nakwambia Mungu yupo. Kitu cha pili, nimelala usingizi fofofo nusu kaputi ile night. Ndio maana wakikupiga ile sindano ya nini wanakwambia ni nusu kaputi. Yes, mimi sifanye ujitambui, kila kitu kimefocus. Si umeelewa? Alafu kisayansi wanasema let's say wakati unakaribia kifo. Sawa, si hapa saizi umezima. Let's say uko hospitali pale unakata kauli. Unajua unakuwa na sense ya hearing obviously almost wanasema sio kama sikosei ni 30 second, 30 minutes or 15 minutes. Ndani ya dakika 15 bado ubongo wako una sense, unasikia watu wanalia, watu wanaongea, but you won't speak. Hizi sense nyingine zinaanza hapa, yani hapa maana mawasiliano nakata tara, sijui umeelewa? Sasa umelala usingizi, wote tunalala. You are sleeping then you wake up, you are yani mzima. What kind of science is it? Hebu niambie, unalala hujitambui zero, si umeelewa? Afu eti unaamka,
Kwa Mungu yuko pale.
si umeelewa?
Cha tatu,
Cha tatu na cha mwisho, eti mimi ili niishi nategemea chakula. Who told you? Yani kwamba ili niishi apati kuwa na hewa nzuri ambayo ni oxygen, ambayo sijui inachanganywa vipi hapa mpaka nina hema, lakini ili ni survive niwe na nguvu zile zile nitakiwa nile chakula. Nani alikwambia wewe chakula ndo kinakutunza? Au nini nani alikwambia wewe chakula ndo source ya uhai wako? Ni Mungu.
kwa Mungu lazima awe.
Yani mzee, nothing else continue bila Mungu. Alafu cha kushangaza ambacho wengi hawajui, hata mganga yule anaenda kufanyia mambo ya tunguli pale, mwenyewe kule kwenye kizimba chake anasema, "Ee Mungu nisaidie huyu mtu." Sio, umeelewa? Mwizi mwenyewe anaenda kubomolea magetoni kwako, anambia Mungu nisaidie nisije nikakamatwa. Of course ana kazi nyingi. Sasa imagine huyu mtu kama ana kazi nyingi, afu yeye hata kusudio lake pia kupitia kwa baba wa imani, kupitia kwa Nabii Isa au Yesu, anasema yeye hakuja kwa ajili ya watu ambao wamenyooka, yeye alikuja kwa ajili ya watu wamepotea. Means alijua kabisa hawa viumbe wangu mimi ndio ni watoto wangu mimi, lakini kuna wapo ambao watajifanya na akili kunizidi mimi, na hawa kulingana na nature ya mazingira wanaishi kila siku hawatakuwa wakamilifu, lakini nitatoa msamaha 7 mara 70. Si umenielewa? Means atakayekubali kurudi kwangu nitampokea na nitambless. Atakayenikumbuka nitampokea, na yule ambaye hatanikumbuka nitampitisha kwenye magumu, ila atakavyonikumbuka nitafanya. Kwani wangapi wameenda kwa waganga huko mambo yao yameenda kombo, lakini karudi kwa Mungu saizi kasimama.
Mambo yamenyoka.
Go and ask Rose Muhando, sometimes they see kama anaigiza vile.
Lakini anazungumza uhalisia.
Haigizi yule. He is in reality. She is in reality that madam. Kwa hiyo Mungu yupo mzee.
Teacher, umenifanya nisahau vitu vingi nilivyotaka kukuuliza bwana. Nadhani hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji unaweza ukashangaa kwamba leo tumejua upande wa pili wa teacher ni fear God man. Hiyo nadhani mimi naweza nikakwambia hivyo. So napata swali hapo hapo ambalo kwa kweli halikuwepo. Kumekuwa na events nyingi ambazo zinahusisha kwanza, umesema Mungu yupo. Kwa it means licha ya Tanzania sisi kutokuwa na mgawanyiko, kutokuwa na kutofautiana kwa hizi imani zetu, still kumbe Kuna kaumoja ndani yetu ambao tunatakiwa tukaheshimu licha ya serikali kuweka hizi sheria kutokana na nature ya Mungu kwamba ni mmoja.
Yeah. That's a very technical question. Unajua kwanza lazima tujue kutofautisha kati ya sera ya serikali na Mwenyezi Mungu. Alafu kumbuka pia Mwenyezi Mungu ameipa mamlaka serikali. Sio umeelewa? Akaambia mkitii, mkizitii uongozi wenu, yani serikali mamlaka zilizopo chini. Manake mmenitii, means ni miongozo. Yeye ana miongozo yake na serikali pia ina miongozo yake. That's why hata Nabii Isa au Yesu alisemaje wakati ameulizwa kuhusu swala la sadaka. Unaona alikwambia ya Kaisari mpeni na ya Mungu mpeni. Means anajua kabisa kuna mamlaka lazima zitii. Na that's why hata Nabii Isa yeye alitii nini? Sehemu alizokuwa anafukuzwa asifanye mikutano, alikuwa anaondoka. Si umeelewa? Means alikuja kutimiza kile hicho. Sasa kama yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, alitii, sisi kina nani tusitii? Hilo la kwanza, lazima tujue kuseparate hivyo vitu. Lakini pia anapokuja kusema kwenye sera ya serikali inavyosema kwamba yenyewe serikali haina dini. That's the first. Na hiyo ilikuwa ni very technical sheria. Katiba, kwenye katiba kabisa inaonyesha serikali ya wenyewe haina dini. That's the main issue ambayo sisi wa Tanzania tunatakiwa tuishukuru sana. Na maono ya mbali sana. Why? Because aliangalia Uganda kuna makabila, Kenya makabila, South Africa, moja ya vitu vilivyochelewesha uhuru wa South Africa pia ukabila. Sasa ukija Kenya the same. Kwa hiyo nchi nyingi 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 zimecheleweshwa kimaendeleo kwa sababu ya ukabila. Si umeelewa? La hasha, zimekuja kuendelea zaidi kuliko sisi. Hizo ni sera nyingine za kisiasa zaidi ambazo mimi sitaki kuziingilia huko. Si umeelewa? Tumeshindwa kujiendeleza sisi wenyewe kwa sababu ya uchumi wa tumbo wetu, kwa sababu ya ufisadi wetu, kwa sababu ya kutokutumia rasilimali zetu vizuri, kwa sababu ya kutokutumia akili zetu, maarifa yetu kuutilize resources ambazo zinatuzunguka kwa ajili ya faida ya wananchi wetu. Hiyo sio lawama ya Mwenyezi Mungu wala Mwalimu Nyerere wala kutokuwa na dini. Maana mtu asije akaja akatuuliza swali kwa nini sawa makabila mengine, mfano Kenya ilikuwa na ukabila but imeendelea kuliko sisi. We fail ourselves kwa sababu ya foolishness wetu as wa Tanzania. But wao wamefanikiwa zaidi because of their education. Sasa tukija in reality, ile ni nadhani ni technique ambayo mwalimu aliitumia kwa ajili ya kutukusanya pamoja. Azifu, na kama unakumbuka kwenye masuala ya serikali haina dini kikatiba, nakumbuka vikaja vitu vingine baadaye ambavyo vilitengeneza tuseme vilichangia kwenye hii issue ili ikamilike. Kuna masuala yale ya Arusha Declaration, masuala ya villagization, yani wewe mzee mwalimu alikumbuka alitumia jeshi kwenda kukusanya watu wote, biashara kuisha, unakaa kule Mbagala huko, tukutane hapo wote. Alikuwa anataka tuongee lugha hii, na ndo mpaka kesho dunia nzima hakuna taifa linaloongea lugha hii na ya pekee ya Kiafrika zaidi ya Tanzania, na ndo lugha pekee ya Kiafrika duniani. Lugha nyingine zote zilizobaki labda tuache hizi Kibantu chetu, Kihehe, Kichaga, Kipare, Kinyakyusa, Kisafwa, Kiniajeniaje, that's it. But lugha pekee inayoongelewa na taifa zima dunia nzima ya Kiafrika ni hii.
Kiswahili.
Na hata siku zote na marafiki zangu wageni wageni nakutana nao wengi wananiambia, "Hey, are you Africans? You are not a white man. Learn Swahili language. That's your indigenous language." Yeah, obviously mara nyingi nawaambia ukweli. Lugha yetu nzuri sana mzee. Ni lugha ambayo ina urithi wa kila kitu. Lakini hicho kitu sisi hatutaki, tunajifanya tunajua sana Kiingereza. So mwalimu alikuwa na nia hiyo, lakini kusudio lake kubwa lilikuwa kwanza tuweze kupata maendeleo ya pamoja kwa haraka. Kama kutoa elimu basi itolewe kwa pamoja tukiwa kwenye kundi moja, maana huwezi kutoa elimu kwa huyu mmoja yupo huko mwingine yuko Mbagala. Ngumu. Lakini tatu, ilikuwa anataka tuongee lugha hii, tuelewane, aondoe makundi. Nadhani kwa kipindi hiyo ndio maana ulikuta Mchaga alipelekwa Songea, Mngoni akapelekwa Mwanza kwa Wasukuma, nani sijui nani Msukuma akapelekwa Iringa kwa Hehe, Mwe akapelekwa nani sijui Dodoma kwa Wagogo, Mgogo akaletwa Pwani. Ile ilikuwa na maana hiyo interaction ambayo ilikuwa inaondoa matabaka ya ukabila. As you imagine kwenye history tulikuwa na uongozi wetu wa kikabila, Hehe, Nyamwezi, sijui nini. Sasa zile zingeendelea, tungekuwa kama Wakenya, Wakikuyu, sijui nani, kila mmoja kivyake. So ukiangalia ilikuwa ni nchi changa. Alafu kumbuka sisi Hatujapata uhuru kwa mtutu wa bunduki, tumepata uhuru peacefully way. That's why hata pia tulichelewa kwenye maendeleo kwa sababu hatukuamshwa kiakali. Yeah. So ile kitu Mwalimu alifanya vile kwa kusudi hilo. Sasa tukija anyway, ile ilikuwa ni njia pekee ya kutuunganisha sisi wote, kwamba wewe Muislamu, kwa sababu dini kuu obviously duniani ni mbili, Islamic and Roman and Christianity, ambayo ni Roman Catholic naweza nikasema hivyo.
Na Christian yao
Yes. So ukija ukiangalia, Mwalimu alijua kabisa mimi ni Roman Catholic. Sawa. Hii katiba tunayoiandaa na nyinyi wenzangu, tukisema katiba izingatie udini, hii nchi yetu ina mikoa zaidi ya 26. Kwenye hii mikoa kuna matabaka tofauti tofauti yenye dini tofauti tofauti, kwa sababu ya watu tofauti tofauti waliokuwa wamepita. Kanda ya pwani yote imechukuliwa na Waislamu, si umeelewa? Ukija kanda hizi nyingine ndo hapo, si umeelewa? Sasa je, tutaongozaje taifa hili tukiweka kivuli cha dini? Alafu mimi ni kiongozi wa kwanza, waziri mkuu, baadaye rais, ni Roman Catholic, ndio waongozaji wale.
anahitaji akili na kungamua simu,
Kwa ile akili iliyokuja, wapo ambao walikuwa sema oh, sijui wanadai sijui mahakama ya kadhi sijui nini, but ile reality ilikuwa ina maana kubwa sana. That's why hata maendeleo kidogo tuliopiga hatua yameletwa kwa sababu ya umoja wetu, na hiyo ndio maana imekuwa ni ngumu sana sisi kumwambia mtu saizi tugome, shika mtoto wa bunduki because of the... Kwa nini? Mwalimu ali create love upon us, ali create upendo wa sisi kwa sisi. That's why ulikuwa ukimkuta, yani ile villagization ililetwa vile kwa ajili ya sisi kwa sisi tusaidiane, kwamba mimi sina nakuja kwa I say
hata kama sio kabila.
yeah, hata kama sio kabila langu, sisi tumekusanywa pamoja, mimi nina njaa, I say nisaidie debe moja la mahindi,
Ni ile tunakusanyana, wewe huko ulikuwa unaabudu mti, huku kwetu tulikuwa tunaabudu mawe au walikuwa wanaabudu nini, lakini tunaishi pamoja.
mapango.
Nikishikilia hapo, tumalize na hili. Una ujumbe gani? Kwa sababu nimeona kitu ambacho of course hakijanifurahisha binafsi, sijajua kwa wengine, watu kumlaumu Diamond Platnumz ni kama kumshutumu. Bahati mbaya zaidi wapo wenye imani ya Kiislamu wanamlaumu kama ni kuwa Mkristo uwe Mkristo tu. Kuna wengine tena wenye imani ya Kikristo nao wanasema ni kama kutufedhesha sijui na nini, imani haiko ndani yako afu unashiriki kwenye makusanyiko makubwa ya Kikristo na nini. Na ni mwezi mtukufu unasoma Biblia na nini na nini. Alafu ni kitu ambacho of course nataka kwa ufupi sana kwa sababu sipendi tuingie huko ndani. Nimevutiwa na hili kwa sababu ya kile ulichokisema tangu mwanzo kwamba kuna siri nzito hapa kati ambayo usipokuwa na akili timamu unaona haina maana, lakini ina maana kubwa sana, inatuweka kuwa pamoja. Una message gani ya kuambia hawa ambao wanamlaumu Diamond Platnumz na wanawalaumu hao wachungaji ambao walishiriki kwenye event kubwa ya kusherehekea ama tuseme ni mtoko wa Pasaka?
Bonge la swali, very technical.
Kwa ufupi sana.
Sawa. Ila sasa mimi nitaomba ni buy time kidogo kwa sababu kuna vitu madini inabidi watu wayapate. Kwanza hiyo scenario sio kumkuta wa kwanza Diamond peke yake. If you remember wakati Harmonize ametoa remix ya Omoyo na Upendo Nkone, ilimkuna. Remember that time? Ilimkuta hiyo kitu.
Ya, tena pande zote mbili.
Sasa yes, speaking of Diamond. First of all, jamani tukumbuke nchi yetu katiba inasema hairuhusu dini.
Yale aliyosema mwanzo.
Yeah, hilo la kwanza. Lakini la pili, unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wanasahau. Diamond wherever he appears, anaappear kwenye makundi mawili. Anaappear kama boss wa media, anaappear kama artist. Si umeelewa? So sometimes kwa mfano kama kwa tukio la jana, kaappear kama boss of a media ambayo iliandaa. Yes, ni boss ambaye wa media ambaye iliandaa nini? Ile tukio pale. Sawa? Afu kumbuka Diamond within his media hana nanilia, hana wafanyakazi wa Kiislamu peke yake. Anafanya kazi na Wakristo wapo. Sawa. Alafu mind you, narudi kwenye vitabu vya dini, Qur'ani na Biblia inatusisitiza upendo. Sasa upendo upi mnaozungumzia kama hatutoshikamana na kuungamana kwenye matukio yote kwa pamoja? Eh? Mbona hata viongozi wetu wametuunganisha? Kwa hivyo let's say example, marehemu Rais Magufuli alichanga sadaka kwa ajili ya kujenga msikiti mkubwa Dodoma, akiwa wapi? Si kanisani. Eh? That's the meaning of serikali haiamini katika dini, but imeruhusu wananchi wake kuwa na ile. Kwa nini ile serikali ijivika kile kivuli? Kwa sababu ilikuwa inataka wananchi wote tushikamane.
That's the reality moja. Alafu kuna kitu kimoja ni kigumu sana watu kuamini, na kama unapinga pinga kwa hoja pia, ila na uhalisia kwa sababu nimefanyia kazi na nimefanya utafiti. Dini za Kikristo hususan Roman Catholic nimefuatilia vizuri, najua vizuri kwa sababu na rafiki yangu nimesoma naye 1 up to 6, saizi ni father. Yes, anaitwa Father Msumba Kiwelo, yuko Iringa huko. Ni moja ya dini ambayo inaongoza kwa malezi ya watoto na waumini wake kwenye silaha moja kubwa ya kwanza, upendo. Yaani ni dini ambayo haitenganishi kwamba huyu mchafu, huyu msafi, huyu Lutherani, yule Muislamu usimtenge. No. Ukija kwao wanakukumbatia. Hawana issue. But sehemu moja, na hizo ni dini nyingi za Kikristo nimeziona hivyo. Ukija kwa upande wa Uislamu, dini ya Kiislamu inasisitiza zaidi upendo kwa Muislamu mwenzio. Lakini speaking of Diamond, mimi Diamond kwa wale wanaomwataki wanamkosea. Wanamkosea kwa sababu hakuapia pale kama msanii, aliapa kama boss wa media. Na boss wa media, wafanyakazi wake wameandaa event. How asi support? Alafu kumbuka na kiongozi mkuu wa nchi ambaye ni waziri mkuu kaapia. Kwa hiyo yeye asiapia wakati yeye ndo boss wa media ile pale, na wafanyakazi wake au watendaji wake wakuu wameitengeneza ile nani pale event. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana ukimwataki Diamond eti kwamba kwa nini aapie mwezi mtukufu? No, la hasha. Mbona kwani Wakristo wenyewe walikuwa wamefunga? Kwa hiyo mwezi mtukufu Ramadhani kwa Wakristo si ndo Kwaresma? Kwani Yesu si ndo Nabii Isa? So what's else? Nini cha kufanya watu waonekane huyu Muislamu? Wazee, kuwa Muislamu safi ni matendo yako, sawa, mna imani yako,
Na kuwa Mkristo safi,
matendo yako na imani yako. Mind you, nilikwambia kwenda kanisani au msikitini haimaanishi kwamba unamjua Mungu au unamwomba Mungu. La hasha, hapana. Si umeelewa? Hilo ndo la wewe unafikiri the rest ya hawa matajiri ambao wanatoa misaada kwa watu wasiojiweza, wana be blessed every day, wanazidi kukua. Unafikiri tukisema waposti kila siku wangeposti mangapi? Eh? Mangapi? Unataka kuniambia yule hamjui Mungu?
anamfahamu.
Eh?
Anamfahamu na anafanya ibada zake
Ndo nakuuliza swali jingine. Ushamuona Mama Samia anaposti anaingia msikitini? Majaliwa? JSM anaingia msikitini? Au mwana anaingia msikitini? Hapana, sio kila kitu kujionyesha. La hasha. Alafu pili, usimwataki mtu pasipo kuchambua event ile inahusu nini. Si umeelewa? Lazima asupport na participate full kwenye ile event kwa sababu he is a boss, he is a CEO. Yeye inawezekana ndo ameratibu ile kitu pale. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sioni mantiki ya watu kumlaumu eti jipange kama wewe ni Muislamu, Muislamu kama ni no. Inatoka wapi hilo swali?
kwenye nchi hii.
Kwenye nchi ipi? Alafu pili, huu ni mwezi wa toba kwa Waislamu na Wakristo kote. Toba ni nini maana ya toba? Means kujirudi mbele ya Mwenyezi Mungu, kukiri makosa yako, kutenda mema na kuanzisha ukurasa mpya wewe na Mwenyezi Mungu. Si umeelewa? Toba sio kwa Waislamu wenzio tu. Toba kwa kila mtu anayekatiza mbele yako, awe Muislamu, Mkristo. Yaani unajua thawabu haziji hivi hivi tu, thawabu zinakuja kwa kumkomboa alopotea, sio kwa kumkomboa alo sahihi. Jamani, tubadilike, sio kihivyo. Ndio maana nikamwambia Mwenyezi Mungu yule mwenye nacho anamuongezea. Yaani kama chura ukimfanyia hivi teke, unajua umemfukuza chura. Chura hujamfukuza, si ndio?
Unamuongezea.
Asante. Anakimbilia maji aliko. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo. Si umeelewa?
Sawa. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo. Kwa kweli naweza nikasema kama hujaelewa hapa, binafsi sitokuwa na neno lingine lolote la kuongeza. Labda niachie kwenye ulimwengu wa comment hapa. Teacher akipata nafasi tu, of course he is busy, lakini tutajitahidi kwa namna yoyote. Na kama unavyoona mazingira leo tumeamua kumfuata site kabisa bwana, ili mradi ili jambo lifanyike, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu ametukutanisha naye, tumelizungumza hili. Unaweza ukagundua mazungumzo yetu yalianza very naturally na sikudhani kama tungefika huku, lakini taratibu tulivyokuwa tunazungumza, nadhani kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu pia alikiweka ndani ya teacher, leo ameamua kutuonyesha. Mimi nashikilia sehemu moja tu.
Tanzania kama Tanzania sisi ni wamoja, na uzuri ametupa historia ndani yake. Ndio uzuri wa kuwa na teacher, you see? Kwa tumepata historia ndani yake. Kama hukuwa mvivu kuifuatilia hii video, basi naamini umejifunza vitu vingi sana. Tuwie radhi kama tumeiba muda wako mwingi, ni video ndefu na zitakuja nyingi ndefu kama hizi kwa lengo la kuelimishana. Una chochote unataka kutushirikisha, basi tuandikie kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia chini kuna namba ambazo zinapita hapo. Ukihitaji msaada zaidi, maana kuna wengine comment zao bendi zionekane, pia nitakulink up na teacher moja kwa moja. Hii ni Hatua TV with you everywhere.